Maana Mtume akasema alidhu biyadha aljalali walikram, ng'ang'anieni sana, kithirisheni sana kuuleta uradi ya dhal jalali wal ikram, ya dhal jalali wal ikram, ya dhal jalali wal ikram. Hebu tusome. Naam, tena ya dhal jalali wal ikram, tusome tena. Ni uradi mkubwa sana, una fadhila nyingi sana, una siri nyingi sana, una baraka nyingi sana. Mmoja katika watu wema alikwenda kwa mtu mwema mwenzake, akamwambia nina shida imenikaa hapa shingoni na sina namna ya kuitatua. Akamwambia, akamsomea hadithi, akamwambia alidhu biyadha aljalal ikram, Mtume amesema kithirisheni sana kusema ya dhal jalal ikram. Yule bwana akaweka mikono namna hii, sema ya dhal jalal ikram, ya dhal jalal ikram, ya dhal jalal ikram, ya dhal jalal ikram. Yule bwana wakati anakithirisha kusema ya, ndio ilikuwa dua yenyewe hiyo, ya dhal jalal ikram, anasema faraaitu suratan jamilatan yasduru minhu dumua, nikaona picha ya mtu mzuri sana anatoka machozi, wa huwa yakulu ya dhal jalal ikram. Hapa kwenye kiganja akaona uso wa mtu na wenyewe unasema ya dhal jalal ikram, analia yule mtu na huyu bwana machozi yanatoka. Alipomaliza ule uradi, anafuta uso namna kumshukuru Mwenyezi Mungu, anasema fabada qalilin qudiyat hajati, baada ya muda mfupi shida yangu ikatatulika. Ya dhal jalal wal ikram, ya dhal jalal wal ikram, ya dhal jalal wal ikram, ya dhal jalal wal ikram. Hebu soma tena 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 tena.